Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa jijini Dodoma. TAKUKURU ni mdau katika maadhimisho haya na inashiriki ili kuendelea kuwaelimisha wananchi dhidi ya rushwa, lakini pia madhara yake na nini kifanyike katika kudhibiti vitendo vya rushwa. Maadhimisho haya yana kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo hii TAKUKURU iko soko la Mavunde Chang'ombe jijini Dodoma na kutoa elimu kuhusu athari za rushwa katika uchaguzi, jinsi gani rushwa katika uchaguzi inavyoweza kuathiri maendeleo ya taifa letu, lakini pia kuwaeleza wananchi hatua za kuchukua ili kudhibiti vitendo hivyo.
Sasa wakati mwingine wananchi tunakuwa ni chanzo cha rushwa. Tunaanza wakati mwingine kwenda kuwashawishi wagombea, oh, wewe utatupa nini ili tukupe kura? Ndugu zangu wananchi, tuache tabia ya muda mfupi. Utahongwa 10,000, 5,000, 20,000, lakini hizo fedha miaka 5 bado hutapata huduma stahiki. Sasa TAKUKURU sisi tuambieni, kama utaona mtu kwenye eneo lako anapita kaya kwa kaya, wengine wanasema kitanda kwa kitanda, anakueleza ushawishi juu ya uchaguzi, anakupa vitu vidogo vidogo, ndugu yangu ujue huyo anataka kukuhonga, anataka akunyime haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka, anataka akuhonge, akuondoe kwenye demokrasia ya uhuru wako wa kupiga kura ambayo ina thamani kubwa.
Baadhi ya wananchi walioshiriki wamepata fursa ya kuongea na kutoa maoni yao na ushauri, wakisisitiza kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Viongozi wabovu wanafika madarakani aidha kwa nguvu ya pesa, kwa kushawishi wapiga kura. Kimsingi wamekuwa wakichangia aidha kukosekana kwa samaki, kwa maana walikuwa wanaruhusu nyavu. Kuna nyavu zinaitwa nyavu haramu, nyavu bandia, nyavu ndogo zinatengenezwa madukani, japo zinakuwa si kwa ajili ya samaki, lakini kwa ajili ya wanyama na ndege. Kwa hiyo wanabadilisha matumizi, mwisho wa siku zinakuja kuingia kwenye maziwa, zinaharibu mazalia ya samaki, mwisho wa siku samaki wanaadimika, kiasi kwamba tunapata samaki wadogo kama huyo hapo unaweza kumuona. Wito wangu wananchi wenzangu wapiga kura, kwanza ni kuepukana na viongozi kama hao, lakini pia niombe TAKUKURU kwa sababu mara nyingi naona kampeni zenu mnazifanya wakati chaguzi mbalimbali zinapokaribia. Kwa hiyo ni vyema haya mazingira yakawa ni endelevu kupitia sehemu kama hizi zenye mkusanyiko, aidha mitaa kwa mitaa, ili watu hii elimu wawe nayo mara kwa mara. Lakini pia ni vema ikapitia nani shuleni, shule za msingi, ili kadiri mtu anapokuwa awe na kitu kama hicho kwamba rushwa si nzuri na haifai katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Wananchi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi tunatakiwa tuwachague viongozi wenye weledi, viongozi wasiotaka rushwa. Tukapata viongozi wabovu, tukahatarisha maendeleo yetu, hasa hasa sisi wajasiriamali. Kwa sababu tunapomchagua kiongozi kwa sababu ya fedha zake, kwa rushwa yake, ina maana si kiongozi mzuri, hatotufaa. Na sisi tunataka tuchague kiongozi ambaye anajua kufanya kazi, shupavu, ambaye ataenda sawa na Mheshimiwa Rais. Tusikubali kupewa rushwa tukachagua kiongozi ambaye ni mbovu.
Kwanza nishukuru kabisa kupata elimu hii, maanake wengi tumekuwa elimu hizi hatuzipati na tunaingizwa mkenge. Nikisema tunaingizwa mkenge, huwa tunadanganywa. Tunadanganywa na mbele yetu tuna chaguzi za serikali za mitaa. Inapaswa tuwe makini, umakini ambao tunapaswa kwamba tusishawishike kwa kuchagua kiongozi kwa kudanganywa. Aidha, wengi tumekuwa tukidanganywa hata na chupa moja ya bia, pombe za kienyeji hizi 10,000 10,000 hizi, lakini baadaye tunateseka ndani ya miaka 5. Imefika mahali hata ukidanganywa kwa njia hiyo na kiongozi anapokuwa ameshapitishwa ama kuapishwa, basi ukifika kumweleza shida yako anakwambia wewe tulishamalizana. Maana alishamalizana na wewe kwa njia gani? Alishakupa 10,000 yako, kwa hiyo utateseka nayo ndani ya miaka 5. Ushauri wangu mimi natoa ushauri, Niombe uchaguzi wa serikali za mitaa uwe uchaguzi wa haki. Tupewe uhuru wa kuchagua kiongozi anayetufaa, maana sisi wanakijiji ndio tunatambua kiongozi gani anayetufaa kutuongoza na kutuletea maendeleo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV.